Wanawake wanawake, pepo mtaisikia tu. Kuna muda wanaume tunatoka nje ya ndoa kutafuta faraja, lakini unatoka unakutana na tapeli wa mapenzi. Hii inauma sana. Baada ya kukosa amani kwenye ndoa yangu, nikaona acha nitafute mchepuko walau niwe napunguza mawazo. Nikapata mwanamke akanihesabia majukumu yake, nikamwambia mimi uwezo wangu nitakuwa na kulipia kodi na kukupa 5,000 kila siku. Hivyo tukakubaliana na nikatimiza ahadi zangu, nikajinyima ili nimsaidie. Lakini kila nikimwambia nataka nije unapoishi anakataa. Tunakutana guest wakati kuna chumba na ninalipia kodi. Nikamuuliza, au kuna mwanaume huwa unamuingiza ndani kwangu? Anasema yeye hapendi kuingiza mwanaume kwake kwa sababu wanaume wengi ni waongo, hataki kujichoresha. Yaani mfano leo akanipeleka mimi, kesho nikamwacha, ataingiza wangapi ndani kwake? Nikaona ni mwanamke anayejitambua. Siku moja nakuja kusanuliwa na jamaa yangu. Tena aliniambia kwa utani, naona unacheza karibu na kisima cha moto. Mimi sikumwelewa. Nikamuuliza kivipi? Akasema hujui huyo ni mke wa mtu. Mke wa mtu? Ndiyo, huyo ni mke wa mtu na ana watoto wawili. Da, nilihisi ganzi mwili mzima. Inawezekana kweli mwanamke akawa amezaa watoto wawili na hana mabadiliko yoyote katika mwili wake? Nikamwambia mshikaji, basi nipeleke anapoishi nikathibitishe mwenyewe kama kweli ameolewa. Aisee, kumbe kweli bwana, mwanamke ameolewa na ana watoto wawili. Da, nikasema kweli wanawake pepo wataisikia. Hivi wanawake uongo mtaacha lini eh? Mtu unajitoa, naacha familia yangu, naacha mke wangu, nakusaidia, nalipa kodi, nakupa 5,000 kila siku kwa ajili ya kula, lakini kumbe umejaa uongo, umejaa usaliti. Hiki ni kitu ambacho kimenipa maumivu makubwa sana, mpaka nakuletea funzo hii story. Yaani nimeumia mno. Wanawake, acheni uongo jamani, acheni uongo.
Naomba like, comment, subscribe my channel ili uwe wa kwanza kupata story mpya.